Mzee mwenzangu, muda wa maandalizi ya shamba ndo huu. Tunatumia mashine hii kwa ajili ya kufyekea nyasi, kwa ajili ya kuingiza chuma hiki kilime. Kinatumia petroli, lakini kuna ya diesel pia. Ndani ya masaa 3 mpaka 4 eka inakuwa imeisha kwa kutumia mafuta ya wastani 10,000, 12,000. Chap. Tumia mashine kama hii kwa ajili ya kupandia mahindi, karanga, maharage. Chap, hakuna kuinama, unateleza tu, hata kama mgongo hauko vizuri. Ehe, mambo yanajipa. Na hii ni maalum kwa ajili ya kupalilia, inapalilia, lakini pia unaweza ukafunga jembe kwa ajili ya kufyekea. Piga simu mashine hizi ije. Hiyo hiyo ya kupalilia ndo inafungwa jembe kama hivi kwa ajili ya kufyekea. Mzee Mushi, wewe ni mzee Mushi au mzee Ngoi?
Kimaro.
Mzee Kimaro amechukua mashine kwa ajili ya kwenda kulimia.
Eh.
Unaenda kulima mashamba ya namna gani?
Mashamba mpunga, mahindi, uwele, karanga, maharage.
Vipi kabla ya kumiliki mashine hii ulikuwa una ya namna gani?
Na ilikuwa kadogodogo sana, nilikuwa nao kalikuwa kananitesa sana. Sasa hivi nimeshakumbuka sasa utajiri ndio nao moja kwa moja hapa.
Karibuni sana, niko hapa na mzee Mushi.
Sasa utajiri ndio umefikia hapa moja kwa moja sasa.
Kajishindia.
Kalima eka 50 na kuendea.
Shika, shika. Eh?
Kalima eka 50 na kuendea.
Tunashukuru amechukua pawatila yake ndogo. Karibuni sana wengine. Ndio tunapakia hapa inaelekea. Unaelekea mkoa gani?
Naelekea Kilimanjaro.
Kilimanjaro moja hiyo.